A new world has awakened, and its danger is greater than all.
Ulimwengu mpya umeamka na hatari yake ni kubwa kuliko yote. Tony Stark
No longer a hero, but the ultimate threat.
Sio shujaa tena, bali ni tishio la mwisho.
The man we knew as Tony Stark is a very dangerous being.
What was he responsible for? The thing about realities is that in each one of them, there is an order to things. And in one of them,
The entire destruction of
that order came crumbling down.
Everything you knew has changed, and now our fate lies in the hands of an enemy.
Kila kitu ulichokijua kimebadilika na sasa hatma yetu iko mikononi mwa adui.
The achievements of technology were our salvation, but now they are our curse.
Mafanikio ya teknolojia yalikuwa wokovu wetu, lakini sasa ni laana yetu.
New heroes are rising, but can they stop Stark?
Mashujaa wapya wanainuka, lakini je, wataweza kumzuia Stark?
The darkness has arrived, and the last light is dying.
Giza limefika na mwanga wa mwisho unakufa.
Doom is not a name, it's destiny.
Doom sio jina, ni hatima.
Who will stand against the power of Stark?
Nani atakayesimama dhidi ya nguvu ya Stark?
The time of heroes is over, now is the time of destruction.
Wakati wa mashujaa umepita, sasa ni wakati wa maangamizi. Njia ya giza imechaguliwa na hakuna kurudi nyuma.
The path of darkness has been chosen, and there's no turning back.